Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Jakaya Kikwete amesema kuwa serikali yake imetatua changamoto mbalimbali zinavyovikabili vyombo vya ulinzi na usalama nchini na zile ambazo hazijatatuliwa zitaendelea kufanyiwa kazi. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kumwaga iliyoandaliwa na vikosi vya ulinzi na usalama na kutoa wito kwa vikosi hivyo wakati huu taifa likijiandaa na uchaguzi mkuu.
Tumefanya mengi, tumejitahidi, na kwa utendaji wa vyombo vyetu umekuwa mzuri, lakini bado tunahitaji kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa sababu hiyo kuna mambo ambayo tumefanikiwa katika kipindi hiki. Mwaka huu tuna uchaguzi, kipindi kina changamoto zake za kiusalama, wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Matarajio yetu ni kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa vile vinavyojihusisha na uchaguzi, mara nyingi watakuwa ni polisi. Hatuzungumzii jeshi la ulinzi. Jeshi la ulinzi labda kama kutatokea hali ambayo polisi itawashinda ndio jeshi itaingia. Kazi yenu kubwa ni kulinda mikutano ya kampeni, fanyeni hiyo kazi ili kusitokee vurumai. Hakikisheni shughuli ya kupiga kura inasimamiwa vizuri, na baada ya kupiga kura hakikisheni tu kwamba nchi inaendelea kuwa salama. Nafanyeni hayo bila ya ajizi, kuhakikisha kwamba demokrasia yetu changa inaendelea kustawi, inaendelea kudumu.
Awali mwenyekiti wa vyombo vya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange ametaja mafanikio yaliyopatikana ndani ya vikosi hivyo chini ya amiri jeshi mkuu wake Rais Jakaya Kikwete.
Tangu ulipoingia madarakani mwaka 2005 umetoa kipaumbele kwa vyombo hivi na kuvijengea uwezo wa rasilimali watu, zana na vifaa vya kisasa na kuhakikisha kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinatekeleza majukumu yake kwa umahiri wakati wote. Hali hii imesaidia shughuli za uendeshaji wa vyombo hivi na maeneo yake mengi kuboreshwa kwa kiwango chenye mafanikio makubwa. Vile vile, katika kipindi cha uongozi wako iliundwa kikosi kazi cha taifa Task Force, ambacho kwa pamoja vyombo hivi vilipewa jukumu la kukabiliana na matukio makubwa ya kihalifu, na hadi sasa uwezo wetu kiutendaji unaendelea kuboreshwa zaidi.
Wakati wa hafla hiyo, Rais Jakaya Kikwete amepatiwa zawadi ya trekta na vikosi hivyo vya ulinzi na usalama, ambapo pia amekabidhiwa kadi ya usajili na ufunguo wa trekta hilo, na mkewe Mama Salma Kikwete amepatiwa zawadi ya ng'ombe watatu.